Waziri Rashidi Malala na wananchi wote wa Luhya na wasalimu, hamjambo? Mlembe Gen Z oye! Mimi kwa majina naitwa Honorable Emmanuel Charles Osore na mimi natoka Busia. Bwana Natembeya, mimi ndio director elections wa chama cha Ford Kenya. Na mimi kuja kwangu hapa siku ya leo, mimi nimekuja kujiunga na ndugu zangu ambao wameanzisha mchakato mzuri wa kupeleka taifa letu la Mlembe mbele, si namna hiyo? Lakini kidogo wanenaji wote ambao wamezungumza hapa, mimi naona kidogo watu wanaenda kando ya reli, wanatoka kwa reli wanaenda nje, si ndio? Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ndugu zetu waliotutangulia tumewatuma huko mbele, na hiyo miaka yote hakuna kitu wamefanya, si ni kweli? Sasa tena mnataka tufichane hapa, tuseme ati kuna mtu mwingine sijui ati tukae nao namna gani, tuendelee kuwasikiliza? Mimi kwa maoni yangu kama Osore na kama kijana kutoka Busia, mimi nasema hivi, Mheshimiwa Natembeya ameanzisha mchakato mzuri wa kusema tawe na kutaka kukomboa Luhya Nation. Hao watu wametuleti down hiyo muda yote. Mimi Osore ninazungumza hapa, mimi ndio nilileta Ruto Busia baada ya kufungiwa na Wajaluo mara tatu. Hakuwahi kanyaga Busia mpaka mimi Osore nikaleta President Ruto pale Busia. Mnanielewa? Na kwa sababu ya hiyo hawa ndugu zetu ati tunapewa nafasi na wamesimama tu hapo na hakuna kitu wanazungumza na hakuna Mluhya anatajwa pale. Ndugu zangu, hiyo hatuwezi endelea hivyo. Sisi kama Busia na mimi kama Director Elections for Kenya nasema tawe. Tunaelewana? Sisi kama Busia tunasema nini? Na kwa sababu tunasema tawe, sisi hatutaki hawa ndugu zetu Malala na Rashidi na huyu Toto wadanganye Natembeya. Natembeya ameanza vizuri. Hatutaki muanze tena mrudi nyuma, hapana. Hata bila Wetangula, bila Mudavadi, sisi tunataka kwenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Na ni wazee wamemaliza maneno yao, warudi nyumbani wapate kutupatia advice. Sawa sawa. Mimi sitawachosha na mengi. Mkutano inafuata tunaenda Bungoma, yenye inafuata ni Busia. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya basi, naona roho imefunguka, watu wamefungua roho leo, na hiyo ndio vile inafaa ikue. Mimi kabla niite Mheshimiwa Natembeya kufunga mkutano, ningependa kusema kwanza nashukuru kila mtu ambaye amekuja leo hapa. Ukombozi wa jamii ama ukombozi wowote unaanza na watu kama nyinyi. Tumekubaliana kwamba huu ukombozi.